Sio kama mwanadamu, anaweza akaweka uhai kwenye mti hapo. Anaweza akaweka uhai kwenye mti. Kama kirusi cha korona kilikuwa kinakaa kwenye bomba la chuma, Mungu anashinda kuweka uhai kwenye bomba la chuma. Vitu vya kawaida tu. Sasa maandiko yanasema wazi Adamu akafukuzwa. Sasa kuanzia Adamu amefukuzwa, generation kitabu kinasema kuanzia wakati wa Adamu kuja mpaka kwa wakati wa Musa, kuja mpaka kwa Yohana Mbatizaji, bado mwanadamu alikuwa anakaa chini ya sheria. Ina maana bado dhambi ilikuwa inamtesa. Sasa Mungu akabegeni akasema katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11, Mungu anasema nayajua mawazo niyawazia wanadamu, asema Bwana, ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini na faraja katika siku zao za mwisho, au siku zao ambazo wanaona tabu. Sasa kumbe Mungu anatuwazia mema katika karne 21. Sasa Yesu Kristo anatolewa maandiko tena katika Biblia. Biblia inamsema Yesu kama Adamu wa pili, kama mwanadamu wa pili, mwana wa Adamu wa pili. Na maana Yesu tamtama anasema mimi ni mwana wa Adamu. Japokuwa Yesu tamtama anawachanganya tena watu. Mungu haeleweki, huyu Yesu haeleweki.